Hivi karibuni rafiki yangu na ndugu yangu Humphrey Polepole aliweza kuzungumza na Watanzania na kutoa taarifa ambazo kimsingi zile taarifa zina upotoshaji mkubwa sana kwa Watanzania, ambazo nikaona ni busara sasa kuweka mambo sawa. Jambo la kwanza ambalo nataka kulizungumza kwa Watanzania, Watanzania tusiwe wepesi wa kusahau. Na kwa kutumia pointi hiyo, ndugu yangu Polepole ametake as an advantage kufanya kitu kitaalamu tunaita lobbying na advocacy, ili kuaddress vitu ambavyo anahisi vinaweza vikaamsha hisia hata kwa kumislead, kwa kuwapotosha Watanzania. Eneo ambalo Mheshimiwa Polepole amepotosha umma ni eneo alipotoa statement ya kusema kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba mfumo uliotumika kufanya wizi wa kura ilikuwa ni kuconnect database ya Chama cha Mapinduzi pamoja na tume ya uchaguzi pamoja na NIDA. Amezungumzia hayo maeneo matatu. Uhalisia wa jambo hili ukoje? Tume ya uchaguzi ina database yake yenyewe wanayoiaulisha wenyewe inapofikia wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo basi tume ya uchaguzi haiwezi kutumia regards za NIDA ama database ya CCM ili kuendesha shughuli za uchaguzi ama kupiga kura. CCM yenyewe database yao hawakuwa na digital database ya wanachama wao mpaka kufikia mwaka 2023. Mwaka 2023 CCM ndio wameanzisha mfumo wa database baada ya kuanzisha kadi za kidijitali. Uchaguzi wa mwaka 2020 CCM anzia kura za maoni, kura zilipigwa kwa kupitia mfumo wa kadi za magamba. Hatukuwa na mfumo wa kadi za kidijitali. Na mfumo wa kadi za magamba, database za wanachama zinakuwa kwa makatibu tawi kwenye matawi yao. Chama hawana any electronic database ya wanachama wao mpaka kufikia mwaka 2023. Hivyo uchaguzi wa mwaka 2020 kuambia Watanzania kwamba CCM ili connect data kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi kwenda tume kwenda NIDA ni taarifa za kumislead Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu mwaka huu 2020 CCM walikuwa hawana kabisa electronic database ya wanachama, hawakuwa nayo kabisa. Mfumo huo umeanza mwaka 2023 na mpaka kufikia mwaka uchaguzi wa mwaka 2020 nazidi kuwathibitishia Watanzania kwamba tume ya uchaguzi ilikuwa ina database yao ambayo ilianzishwa tangu mwaka 54. Kwa hiyo hawawezi kurani uchaguzi kwa kutegemea source nyingine yoyote ya database zaidi ya source ya uaulishwaji wa taarifa za wapiga kura kupitia mfumo wao ambao unakuwa updated kila baada ya miaka 5 na unapofikia wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo basi hizi database tatu alizozitaja zote hazina mahusiano ya aina yoyote kwenye zoezi na mchakato wa upigaji wa kura, kwa sababu kila sehemu wana mfumo wao wa kitofauti unaotofautiana na mfumo mwingine katika running ya takwimu na roster ya wanachama wao. Kwa hiyo hiyo taarifa ni taarifa ambayo ni ya upotoshaji. Juzi kwenye maelezo yake amesteti kwamba aliwahi kuitwa kwenye kamati ya maadili chini ya mwenyekiti wake Mzee Mangula. Mnajua Polepole alifanya kitu gani mpaka akaitwa kwenye kamati ya maadili? Kuna vitu vingine ni vizito zaidi, hatuwezi kuvisema kwenye vyombo vya habari. Ni aibu na ni fedheha kubwa mno, kwa sababu ni masuala yanayohusu individualism. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumelelewa kwenye mazingira ya maadili ya kuheshimu utu na thamani ya ubinadamu wa mtu. Tunabidi haya mambo mengine tuyaweke kimya, tukae kimya kulinda thamani na utu wa mtu. Na huyu mtu ni very professional, anajua namna ya kuadvocate kitu, na anajua kutembea na upepo wa watu, na anajua namna ya kuchip in interest za watu. Nini kilichotokea na ni kwa nini Dr. Magufuli baada ya uchaguzi mkuu alimtoa Polepole kwenye nafasi ya uenezi akampeleka akamteua nafasi ya ubunge? Hivyo Watanzania hamjawahi kujiuliza hicho kitu. Kwa nini Dr. Magufuli alimtoa Polepole kwenye uenezi akampeleka kwenye ubunge, wakati kiitifaki nafasi ya uenezi ni nafasi kubwa zaidi kuliko ubunge? Hamjawahi kujiuliza?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.